Bwana kama kawaida bwana, nasema internet inagomi. Umeona internet imekuwa slow motion. Inanishangizo, inanichanginyi sana. Kile ukiangalia mazingira internet ukijaribu hivi unakuta mambo yaendi vizuri. Imekuwa bubo. What is this my friend? Yeah.
Hiyo ni accent ya nchi gani au ni wewe mwenyewe tu umeamua kuitengeneza? Wanasema rafudhi.
Alafu ya mkoa wa Songea Kusini huko kwetu Songea huko. Kuna bibi yangu alikuwa anaongea hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikikaa nikijaribu kumsikiliza katika mawazo yangu nacheka sana, nilikuwa najikuta nacheka tu nikimkumbuka. Kwa hiyo ikabidi na mimi nikajikuta natumia tu hiyo sauti.
Yeah.
Yeah.
Lakini wewe na Mtanga na Kingwendu ndo wachekeshaji pekee ambao mnatumia hizo lafudhi za tofauti tofauti, wewe watumia Kitanga, wewe watumia hivi na hivi na hivi.
Ni kweli. Unajua zamani tulikuwa tunaambiwa mambo mengi. Kwanza lazima utafute staili yako. Kitu cha kwanza uwe na staili yako kama slogan. Ukiongea unajua huyu fulani. Akiongea Kingwendu unajua Kingwendu. Akiongea Mtanga unajua Mtanga. Akiongea Bambo unajua Bambo. Lakini sasa hivi inakuwa ngumu, watu hawafikiri hivyo. Mtu anaenda moja kwa moja kwenye kufurahisha au kufanya kitu fulani.
Spotlight.